Tuanze kazi by the way. Haya, 1 2 3, let's go. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel mazena. Leo tuko na topic ingine moto sana by the way. H1B visa. Na leo tunaongelea process na everything you need to know about the H1B visa mazee. H1B visa by the way, ni temporary visa. It's a temporary work visa. Hiyo ni visa inakuallow kukuja hapa US kufanya kazi. Hii hatuufichi, inakuallow kukuja hapa kufanya kazi. H1B by the way visa wanaitanga dual intent. Dual intent ni nini? Dual intent, unajua ukikuja hapa na B1 B2 visa, yenye ni visitor visa, intent yako ni kurudi nyumbani. Sawa? Ukikuja hapa na J1 visa, intent yako ni kurudi nyumbani. Ukikuja hapa na M1 visa, intent yako ni kurudi nyumbani. Q visa, intent yako ni kurudi nyumbani. Ukikuja hapa na H1 visa, H visa, whatever H visa status. H1B is a dual intent. Dual intent ni nini? Inamaanisha usifiche unataka kukaa Amerika. So dual intent ndio umekuja na visa temporary. H1 is a temporary, H1B is a temporary visa. Umekuja na visa, utarudi nyumbani. Sawa? Hii ni temporary. Ukienda the maximum amount of time na hujapata any other, hujapata ujanja ya kukaa hapa Amerika, unarudi nyumbani. Sawa? Dual intent, lakini wewe usha declare intention yako ni kukaa pia. So dual intent, unaweza rudi, unaweza kaa. So wewe ufichi ati unataka kukaa. Juu pale ukienda na B1 visa uende interview, wewe si dual intent. Wewe unaficha ati unataka kukaa Amerika. Juu ukiwaonyesha unataka kukaa Amerika utanyimwa visa. Ukienda na J1, ukienda na F1 visa hizi za shule, uende uwaonyeshe intent yako ya kukaa Amerika, utanyimwa visa. Kwa sababu hizo ni single, hizo ni nini? Hiyo intent yake ni kukuja kufanya kitu, unakuja unarudi. H1B, it's a dual intent. Hopefully nime explain. So you come in here na nini yako ni kurudi. Unataka, una nini, una intention ya kurudi kukaa whatever. Kama unataka kukaa America unaweza kaa. Kama unataka kunini unaweza nini. So ni temporary. Alafu ukiangalia by the way, ukiangalia in terms of timing, H1B, ukipata H1B iko valid for 3 years. Sawa, iko valid for 3 years, lakini unaweza extend for another 3 years, a maximum of 6 years. So kuna two exceptions kadhaa hapo hivyo unaweza kuja unini. Kuna two exceptions kadhaa unaweza kuja unini, lakini the maximum unaweza kaa na H1B visa ni 6 years. So mtu wangu, hii sasa inaitwa dual intent, ndio wewe uko hapa unataka kukaa, kama hiyo ndio intent yako ni kukaa. Kuna watu wanataka tu akuje afanye kazi hiyo 6 years arudi nyumbani na hiyo pesa yake aende retire, ama afanye kitu, ama anunue tu plot pale Kamulu akafunge. Lakini kuna mtu unataka kukaa. So wewe ukitaka kukaa, ndio sasa unajipanga. Ndio sasa unajipanga. Sasa unajipangaga hapa hivi juu hiyo time unaona hizi uko na maximum of 6 years kujipanga. Unaweza jipanga in so many ways. So H1B unaweza transition into so many different things. Unaweza kuwa unacheza green card, umeallowiwa juu intent yako pia unaweza kaa. Unaweza cheza DV lottery, unaweza change ingie permanent hizi ma EB visa, hizi EB visas. Alafu kitu mzuri na nini? Kitu mzuri na H1B by the way. H1B is much more of a specialized nini. So hii ni nini iko specialized in terms of lazima ukuwe na a minimum of a bachelor's degree. So hii ni ya wale watu wamesoma kiasi. Either umesoma ukuwe na minimum ni ukuwe na a bachelor's degree. Ukikuwa na masters and above it helps you even more, kwa sababu kuna kitu inaitwa nini? Hii pia ina run in the same way na DV lottery. Sawa sawa, kwa sababu there is so many people wanataka kukuja hapa, wako hapa, wanataka kukaa hapa na H1B. So many people Lakini kuna caps. Caps ni nini? Inamaanisha nini? Visa zinaweza peanwa kila mwaka ziko limited. Ziko limited na ziko capped into, kuna cap mbili. Ya kwanza ni 65,000. Sawa? So kama uko na minimum of, by the way, okay, so ni uko na minimum of a bachelor's degree. Sawa sawa. Na not every bachelor's degree ina count hapa America. So lazima kuna nini zingine tutaongelea story za, tutaongelea hizo story. But so kwa minimum of a bachelor's degree, ama kuna the other side unaweza tumia ya experience. So kama wewe ulimaliza form 4 na uko na experience in a way, inaweza hiyo experience inaweza kuconvertiwa into a bachelor's degree. Kuna vile wana convert. Unachapa nini na lawyer. Kama wewe hukumaliza, hukuingia nini, hukuingia kole kusoma, hukupata bachelor's degree, lakini uko na experience inaweza convertiwa into a bachelor's degree. Uko na options pia. Uko na option. So hiyo ndio ile option ya watu. So kama wewe umefanya kazi na hukuenda shule, unaweza nini? Unaweza convert hiyo kitu. But majorly ni ya watu wako na bachelor's degree. Bachelor's degree na kwenda juu. So 65,000 visas zinapeanwa kila mwaka za H1B kwa watu wako na a bachelor's degree and above. Sawa? So lakini 65,000 ndio total, lakini kuna tu visa. So lakini in actual sense ni 58,500. Hizo ndio ziko available kwako. Alafu kuna ingine 6,500 ya watu wa Singapore. Watu wa Singapore na country ni Chile. Watu wa Chile na Singapore wako na tu visa, tuna tu visa twao separate tumewekwa hapo 6,500. 6,500. So 65,000 ni nini ya kwanza, but kuna an additional 20,000 imewekewa watu wako na masters na kuenda juu. So kama uko na masters, PhD, advanced degree, uko na option ya so lot, wanafanya nini zile nini mob ziko in a cap system. Cap system iko nini? Iko so hiyo 65,000 ikiisha, kama uko na, so wewe kama uko na masters yako, uko na PhD yako, una double dip. Una double dip aje? Una double dip in terms of, unaweza jaribu hii ya 65,000. Hii ya 65,000 ikichapa rocks, unaweza jaribu ya 20,000. Unaweza jaribu ya 20,000. I think nitaacha kusoma comments juu zinani distract. By the way, kama umeingia saa hii na una nini, tunaongelelea H1B visa tafadhali. Kama hiyo si story unataka, tafadhali toka, usiingie hapa na nini. Usiingie hapa na nini. Hatunanga hiyo energy by the way. Hatunanga energy ya kama una waste time, kama una nini hapa hivi, by the way hakuna mtu amekuforce kuwa hapa. So kama upendi hii content tafadhali, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Hatuforcingi watu hapa. Leo tunaongelelea H1B visa. So maswali pengine baadaye tutafungua nini nyingine, lakini sasa tunaongelelea H1B na yeah, sawa sawa. So tuanze hiyo ni nini, lakini I think nime highlight an overall, but H1B by the way lazima ikuwe nini, specialty occupations. So sio kila industry ina nini, ina fall hapa kwa, sio kila industry ina fall hapa kwa nini. Actually nilikuwa nataka, let me share my screen ni wa show ni industries gani zina fall kwa hii nini, industries gani zina fall kwa hii nini, lakini najua zile tu za nini IT. By the way, hii ni nini natumiagwa sana na watu wa Wahindi. Wahindi wanapenda sana kutumia, Wahindi wako Wahindi, hii ndio nini, hii ndio inawaletanga America. Juu ya IT na nini, hii kitu hii H1B imedominatiwa na Wahindi. Nao wameshikilia hii kitu kama kitu ingine. Lakini sasa actually let me show you. Wacha niwaonyeshe nini. Let me show you. Kuna kanini wanafanyaga ka petition ka kuonyesha ni watu wagani wana applying hizi nini.
Alafu tuta go through process, by the way, ndawa show process. I think nime jump gun nikianza kuongea story ya lottery, but ni poa nime highlight hiyo story ya lottery, lakini wacheni niwaonyeshe. Let me show you nini, wacheni niwaonyeshe nani wana applying hizi nini. I think na hii ndio the only nini washaiweka hapa. Oh, too much, too much. Watu wako TikTok hamwezi ona, by the way. Kama unataka kuona screen, of which itakuwa very helpful, kuja The Kenyan American Home. Kuja The Kenyan American Home, tutakuonyesha. So yeah, at the end of it all, by the way, ndawaonyesha vitu mob, ndawaonyesha wale ma employers wana hire, wale ma employers wana hire, manini, ma applications, whatever. No, hii itakuwa session si watu wengi, ndio nawaambia si watu wengi wanafanyaga as thorough of a process and as thorough of a job yenye mimi ninawafanyia. Mimi nawa spoon feed na all the information. Aya, so ukicheki kwa screen unaona India ni namba ngapi? So ilikuwa hii walifanya 2019. 2019 na wale wase wali apply, wale watu walipiga hizi petitions za H1B, India ni namba moja. India, na hata hakuna closeness, unaona? Hakuna hata nini karibu. India na 67,000. 67,000. The next one ilikuwa China na 22. So mnaona hapa hivi, Wahindi wamekwamia hii kitu. Na hii kitu wa Kenya ni kitu sijui amujui. Hii ni, lakini ni naelewa kwa sababu my agent wengi hawawezi ongelea. Hii ni, but hii ni story complicated. Mimi nimekubreakia down so easily. Nimekubreakia down so easily uelewe, but it's a very complicated process, by the way. Najaribu kubreakia. One of the reasons why, hebu cheki, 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 angalie, hakuna country za Africa sijui ni nini ya to apply H1 visa. The first African country iko hapo ni Nigeria. Nigeria ndio ilikuwa na 371 people wameapply H1B visa. Unasikia Wahindi 67,000 mwaka moja. 67,000 wameapply. The first African country ni Nigeria, 371. 371. Alafu ikikuja alafu inarudi kwa Egypt 92. Egypt 92. Maze, sasa unaona tuko mpaka page 2 ndio tukuje tunajaribu kutafuta Kenya iko wapi. Juu Kenya hatuioni. South Africa inaingia hapo na 100, 137 petitions. Alafu tukuje Kenya. 110 iko hapo. 110 people applied kutoka Kenya. Na hii ni nini? Hii ni visa itakuja inakuleta hapa hivi unafanya kazi. But watu hawajui about hizi visas. Watu hawajui hizi visas. Oh, mtu anasema those are females. Ah, ni nini? Oh, ukweli, ukweli. Ukweli, asante sana kwa kunini nini by the way. Grand Toto iko huku. Iko huku nini? Grand Toto iko huku. You are right. Ebu guy. So that means Indians 313,000. 313,000 Indians applied for H1B visas in 29, hii ni nini ya 2019, but it's been the same. What? So out of 421,000 people wali apply H1B visas, 313,000 walikuwa Indians. Where it is not even, si hata waite nini Indian visa hapa juu kwa sababu hawa ndio tu wana applying. Kenya iko wapi? Wacha tuangalie Kenya. I Kenya tulikuwa tunaangalia population ya madem. Madem 110 wali apply. Asante sana by the way kwa hiyo comment yako. Lakini bado ya 248 wa Kenya in total wali apply. No, but hiyo ina show disparity mazee sana. But I understand kwa sababu ni nini pia ni nini watu wengi hawajui by the way.
Ni nini? Watu wengi hawajui, so hawawezi apply na huwezi apply kitu hujui. Kama nini, kila mtu anakuambiaga tu ende uapply DV lottery ufanye, ende ukuja hapa kuvisit, ende ukuja hapa upate mbabas na mnini, hautawahi kuja kujua. Unaweza kuja hapa kufanya kazi. Unaweza kuja hapa kufanya kazi. By the way, process ya H1B na nini na H1B inachukuanga between 6 to 8 months. 6 to 8 months kukuja hapa nini. So unaweza nini, unaweza kuja hapa temporarily. Wacha tu nini. Wacheni ni, let me, one of the things that I love to do is napenda kutumia the authoritative sources, ndio tuna go through, ndio unaona zingine mtu kujanga hapa na stori zake za jaba, watu kujanga hapa na stori zao za jaba, mtu apiga stori za jaba na afanyi nini, aongelelei the most important thing, I know the actual ile kitu watu wanasema. So hii ni USCIS. USCIS watu wanauliza ni nini unaangalia, watu wa TikTok. Naangalia YouTube, niko hapa YouTube, The Kenyan American Home. Ukitaka kuona screen, I'm sharing the screen with the people. I'm sharing the screen with the people. So tuta go through vile USCIS wanasema, alafu tutaninia. There's so many other things nitaongea. Nitaongea what nini the top 50 employers wana hire H1B, alafu nitaonyesha nini, nitaonyesha ni kama database ya nini ya employers wana employ watu na nini. So nakupatia time, by the way, kama uko hapo TikTok and you want to see this information, hii information utaiona tu YouTube, because YouTube is the only place nina share screen yangu. Sawa. So the Kenyan American Home, kuja YouTube, utaona. So ultimately hapo mwisho nitashare the employers wana hire. Alafu I think the other thing pia nitanini, mkiona hapo the other thing nitanini, nilikuwa nimesave kitu ya for H1B, wako na data hub. Data hub ina show, okay, tuende data ina show petitions zimefailiwa. Ina show petitions zimefailiwa. Aya, here let me show you. Acha niwaonyeshe screen ya whatever ninasema ndio muone. So unaona hii hub. Hii hub ni hub ina show H1B employer data. Unaona hizi hub zote, by the way. So hii kitu inakwanga so publicized. But the unfortunate thing ni so many people, watu wengi hawajui hizi vitu ziko available. So ndio mimi nawaambiaga, naendaga, nimeenda nikawachimbia information, niwaletee niwaonyeshe. Sawa. So lakini kama unataka kuona ile kitu ninasema utakuja YouTube, The Kenyan American Home. Oh, mimi si nini natafuta, by the way. Kuja hapa content ikikubamba, by the way, mimi sitakuforce. Kama hutaki kusubscribe ni sawa. Mi niko hapa nisaidie watu wanataka kusaidika. Sawa? Na nakupatia information utalipia. Hii ni information, hizi ndio watu mnaambiwa ati ni leta hizi pesa nikutumie list ya employers wana nini. Guy, guy, guy. Simu yangu karibu ianguke. Poleni watu wa nini. We, simu ilikuwa ina slide. Hii kitu haipendi watu wa nini? Watu wa TikTok. Haya. So by the way, hii ni list mnauziangwa. Unaambiagwa leta pesa nikutumie list ya maemployer wanaandika watu. Mimi nakupatia bure. Nakupatia bure. Nakupatia bure. Haya. So hizi nini? Hii ni employer data. Inakupatia data all the way from 2009. Na unajua, acha nikushow nini? Alafu tutaenda kwa hiyo page ya USCIS kwa sababu nataka niwapeleke na mtaratara. By the time tutakamaliza hapa, mtu wangu utakuwa umechanuka about H1B. Mtu utakuwa ni kama umenini, ukuwe kama mimi. Juu nakufanyia watu, by the way, nimeona kuna mtu anasema nini? Kuna mtu hapo anasema ati niongee in English. I purposely talk this way because mimi naongelesha my people. My YouTube channel sahi ni ya kuongelesha watu wanaongea lugha ya Kiswahili. So but I also have a English YouTube channel that I am hoping to start to do more content, lakini ya hiyo ya Kizungu Nitaiweka kwa lini ya Kizungu, lakini hapa predominantly sisi tunaongeanga Kiswahili kwa sababu this was my way of giving back to my people. This is my way of giving back to my people. Aya. So hii ni nini list? Inakushow list ya nini, ya employers ya kila mwaka, wale ma employer walifile. Inakupatia nini na wanakuonyesha walifile petition ngapi, walifile petition ngapi. Lakini so nime download 2023 alafu ndawaonyesha, but kuna hiyo list. But before hiyo, nimewambia nini, nimewambia tu generally. I think nimeileta hapo generally nikiongelelea story ya H1B, nikawapatia overall nini, lakini tutapitia sasa kulingana na USCIS, kwa sababu mimi napendaga niwaonyeshe ile kitu imeandikwa, ile kitu gava imeandika, wao ndio wameandika. So alafu ninawachambulia nini moja kwa moja, nawachambulia moja kwa moja. Haya, hiyo page kwani imehepa? Wacha turudi kwa nini, turudi kwa USCIS, share this tab. Haya, so ndio hii nini, hii ndio nini. Alafu hii link pia, wacha ni post kwa chat, wacha ni post kwa chat. Yeah, Jackie anasema ati nimehama huko TikTok, nikakimbia huku kuona screen. Yeah, kuja hapo uone screen by the way. Kuja hapo uone screen. Hapo utaona screen. Kuna mtu anasema ati waite Indian visa mapantre. Oh, wacha niwapostie hiyo link. Alafu pia ukikuja hapa pia YouTube utapata hizo link za ile vitu naongelelea. But pia link nitaziweka kwa video. So kama umejoin in late na umehata, usijali, hii video itakuwa saved YouTube. Sawa? So usijali sana, usijali sana. So okay, so nini USCIS H1B. Unakuja hapa wanakuambia nini by the way? Hizi nini, hizi requirements wanakuambia ni the theoretic, wanataka application ya highly specialized, ni ya specialized occupations. So hata kazi unapata ni kazi specialized. Utapata kazi za hizi, si zile hii upati kazi sijui caregiving, hii unapata kazi iko equivalent to, inataka mtu akuwe na bachelor's degree, inataka mtu akuwe na bachelor's degree or higher. So hizi ni kazi za nini? Kama uko na degree yako pale Kenya, kama uko na degree yako hapa USA, wana nini, wanakupatia hiyo opportunity ya. Alafu pia kuna minimum unaweza lipwa. So sawa, so wanakwambia theoretical and nini practical application ya highly specialized knowledge. So hizi manini ma industry nitawashow by the way what industries, I'll show you what industries wana nini. Nilikuwa nimepull kila kitu hapo, inaenda ikinini. But I'll show you as we go on. Nitawaonyesha ni nini gani, but zile tu za kawaida, accounting, IT, engineering, architecture, nini, lakini ndawaninia, ndawapatia list. Ni poa kuwapatia list ndio muone, kuwapatia list ndio muone. Sawa. Haya, so nakwambia hapa hivi, zile criteria, ile criteria unafaa kumeet hiyo position. So ni employer, this is an employer sponsored visa, kwa sababu kazi yako, the first job kwako ni kuidentify employer, of which tutaongelelea hapo mwisho. Uidentify employer, uapply kazi, upate job offer. Hiyo ndio hapo kazi yako. Kama wewe hapo wewe unataka kuja na H1B, wewe kazi yako ni kwanza ni kutafuta kazi. Tafuta kazi, tafuta US employer ana offer hizi, na nitawapatia list ya wagani. So si ati nini, sikwambii na kudirect, na kupatia hawa ndio wana nini, hawa ndio wamekuwa na utaona okay, hawa wamekuwa wakifailia watu, na utaona okay, hii kampuni hii mwaka ilifile petition hizi na walinyimwa hizi, walipewa, wali apply hizi wakapata zote, sawa. So kazi yako ya kwanza ni kutafuta employer, of which tutaongelelea hapo chini. So upate uapply kazi, upate kazi, pata kazi, unapata offer. Ukishapata offer, sasa wewe unatulia, employer anachukulia hiyo nini, anaendeleza Anaendeleza hiyo nini yote. So hii kazi umeapply lazima ikuwe bachelor's degree or higher equivalent. Hiyo wanataka minimum requirement ukuwe na bachelor's degree, sawa? Alafu requirements ikuwe the same, nini, si ati ni nini, ikuwe the same kwa hiyo industry. Hizo kazi zinatakanga watu wako na degree. So kama ni industry ya architecture, hizo kazi zenye umeapply zinatakanga watu wakuwe na degree. So hizo nini, lakini sasa hii process mingi kwa hii H1B inakuanga ya employer na nitawashow. So you don't need to do much. Wewe kazi yako ni hapa mwanzo umeapply kazi, umepata offer, na hapa mwisho kama uko Kenya unaenda una apply nini, visa ya kukuja H1B, unaenda interview, unapiga interview, unakuja. Kama tayari uko hapa America, the only thing, hiyo process ikishaisha ya employer, unachukulia una file kitu inaitwa change of status. Change of status kama tayari uko ndani ya USA, sawa? Haya, so yeah, so hiyo nini, hiyo job ikuwe, yani hii job ikipostiwa inatakanga watu wako na degree, sawa? Alafu yeah, so alafu employer akuwe, hizi ni kazi akiandika watu wengine, kitu anatakanga wakuwe nayo ni at least degree ama nini, degree kwenda juu. So ndio hiyo nini, for you to qualify, kama wewe kuqualify lazima ukuwe na hold a US bachelor's or higher, sawa? Bachelor's, masters, PhD, whatever. So hiyo ndio minimum requirement, sawa? Alafu kama uko na a foreign degree, so kama uko hapo Kenya, na hii kitu by the way iko available kwa mtu wako hapo Kenya. Umeona Wahindi, hii Wahindi, hao Wahindi wengi wako kwao India, wanakuja hapa na H1B. Lakini sasa ndio nataka wacha tutoboe mtu wangu. Ai, watu 200 versus watu 300,000, kwani na hii nini, kwani nini? Hata najua, aish, hiyo disparity bana, hiyo disparity ni kubwa guy. Yaani Wahindi, mi hata sikuwa nimeninia hiyo namba haki, ndio naiangalia tena. Yaani 313,000 Indians wali apply, alafu wa Kenya 248 peke yake wali apply. Guy, unajua inamaanisha nini? Kwao 300 Wahindi wali apply wengi sana, that means wengi wamekuja hapa, walikuja hapa US kutumia H1B, na watu hapo wameng'ang'ana huko kunyimwa. Uko na degree na unang'ang'ana hapo na B1, hiyo visitor visa, unaenda unanyimwa, unaenda unanyimwa, sawa? So yeah, so kama uko na foreign degree, by the way, kuna kitu inaitwa kuconvert. Kuna nini, kuna watu wanafanyanga conversion ya degree yako. Actually anyone unataka kuingia hapa shule lazima utumie hizo services, wana kuconvertia degree yako into a G, nini, in system ya America equivalent, system ya nini equivalent. By the way, I think ni University of Nairobi walinipatia second class hapa, but vile wali convert degree yangu nikakuwa na first class hapa America. No, hiyo hapa hawaiti first class hapa hivi America, but nikakuwa na equivalent ya first class hapa America. So kama shule, kama nini, degree yako Kenya ulipata grades mbaya mbaya, zikitupwa hapa, at least degree nini zako zinakuwa fiti. Juu niliona kitu nilipata B ikichenjiwa hapa nilipata A. Kitu I think kuna kitu nilikuwa nimepata C kweli, sidhani kama kuna kitu nilikuwa nimepata, pengine kuna nini moja nilikuwa nimepata C, but nilikuwa tu ni yani wewe kwa zile za ai, kumbe Kenya wanatugonganga hivi na madigrii zetu. Juu degree yako ya Kenya ukiconvert zile grade zako za Kenya ukiconvert into grade za America, wewe ni chopi sana, wewe ni chopi sana. So hiyo degree yako una convert, so hiyo ikue ndio wa make sure it's a nini. Juu kuna countries zingine wanakuanga sijui na 3 years, zinakuanga sijui na 3 years degrees. Degree zetu mingi zita qualify kwa sababu zetu ni 4 years mingi, zetu ni 4 years mingi.
Haya, alafu kuna, so hapa hivi wanasema nini requirements ati kuhold a state license registration. Hii ni kwa sababu kuna nini, kuna specialties kadhaa zina nini, zina require ukuwe na license. Kuna nini, kuna zile occupation inahitaji kuwa na license ndio ufanye kazi zingine. Sawa sawa. So hiyo ni hiyo, wacha ni nini, wacha ni nini ndio muone. So hii ni H1B specialty occupations. Sawa? H1B specialty occupations. Alafu wamekuuliza hii nini, wamekuuliza unahitaji labor condition application. Tutaongelelea hiyo LCA, labor condition application. Usijali sana about hiyo. Watu wanaona, hao ni watu wanaona screen, watu wamuoni screen unaona ni kama nimechizi. So hizi ni jobs, hiyo itakuwa tuta go through steps za nini, hizi steps za H1B hii process. So hapa tu tunaangalia tu general requirements. So general requirements ukuwe na degree ya degree, either a bachelor's degree or higher, alafu make sure ikiconvertiwa ni degree mzima, na of which wale watu naongelelea wengi, kama ulienda nini zetu za kwetu mingi zina qualify. Degree sijui zingine za India hizi 3 years ndio zinaletanga mbadala kidogo. Zinaleta mbadala kidogo. So by the way, alafu pia kuna zile H1B ziko na cap na kuna zile ziko cap exempt. Cap ni, unakumbuka nikiwaambia story ya 65,000 na 20,000. So in total H1B visas ziko capped 85,000 ndio wana issue every year. 60,000 ya watu wako na bachelor's degree or higher na 20,000 ya watu wako na master's degree or higher, watu wamesomea hapa US, masters za hapa US, masters or higher za hapa US. So kama uko na masters ya hapa US unapata double opportunity. Unapata opportunity ya kunini. So ni cap. Cap, that means wakifikisha 85,000 visas wanafunga mpaka next year. Sawa? So ni kanini so wewe kupata kazi haimaanishi ati utapata visa right away. Utapata kazi alafu yeah, wacha nisi jump gun, wacha tuende kwa nini. So kama unafanya, by the way, kuna kitu inaitwa H1B2. Kama unafanya Department of Defense, we ni researcher ama development project worker, nini yako hauko nini, by the way, wewe hauko nini, hauko kwa cap, hakuna cap. Wewe unaweza kuja any as long as umepata na employer amepitia hizo process zote, wewe utapata. Kuna job zingine za non-profits na nini haziko cap, haziko capped. Cap ni kuwekwa, cap ni kusema hauwezi pitisha hizi visa. Ni kama green card. Unaona DV lottery, DV lottery wanapeana 55,000 visas kila mwaka. Wakifikisha either 55,000 ama no, DV lottery ni different kwa sababu wakifikisha 55,000 ama September 30th ifike, yeah, wanafunga. Sawa. So hizi ziko capped, inamaanisha hawezi peana visa mingi kuliko hizo. Hizo zinaitwa H1B, ziko capped. Iko capped kwa sababu wameiweka the only visas, the most visas wanaweza peana ni 85,000. Ikifika 85,000 wanakafunga next year, mpaka next year, mpaka next year ndio tunarudi hiyo nini. So yeah, lakini kuna specialty nini hawana hizo caps. So ukifanyia kama hii tumeona hapa, hii ya DoD, hii ya Department of Defense, ukikuwa Department of Defense researcher, ukuwa development project worker, hizo hazina caps. Hizo hazina caps. Na requirements ni the same. Requirements tu ni the same. Degree, specialized nini degree na ile kazi imepostiwa inahitaji degree. Alafu kuna nyingine inaitwa H1B3. So kama wewe ni model, fashion models, hii ni kitu watu pia hawajui. Fashion models unaweza kuja hapa kazi na H1B3 visa. Sawa? Na hii nini hii, the only requirement ni wanakuambia lazima ukuwe unajulikana wewe ni fashion model. Fashion model. Sawa? Na Ukue, yani ukue mtu anajulikana, kama ni ka following uko pale, kama wewe umeblutikiwa, umenini, wewe ni fashion mafashionista. Mmenisikia by the way, sijui kama mmesikia. Hii ni different, tulikuwa tunaongelea H1B, lakini aka ni ka subcategory ka H1B kanaitwa H1B3. So kama wewe ni model, uko na opportunity ya kukuja America na kazi, sawa, na si lazima ukuwe na degree. Sasa wewe tu ukue, wewe ni mtu uko unajulikana, watu wana nini zako, watu wanajua unajulikana, wanasema ile kitu wanasema ni hapa, ukuwe a fashion model of distinguished merit and ability. So that means wewe ile unajulikana, ni kazi umefanya, umefanya gigs, uko na kama ni ma clips manini, uko na nini, uko na ka CV mzuri ka fashion, sawa. So twende kwa nini, twende kwa petition filing process, juu hii ni important pia. So petition filing process, jaribu nione kama mnaiona ama hiyo ni kidogo. Hebu wacha nifanye ikuwe kubwa kiasi. Wacha tufanye ikuwe kubwa hivyo kiasi. Ah, hiyo iko sawa sawa. So kufile hii kitu vile inaenda, unapiga nini na the reason ninaleta hapo USCIS ndio muone ni poa. Saa ingine watu unaona nini, unaona the actual ile kitu USCIS wanasema na vile nakuelezea, ndio unaona sikupatii stories za nini, sikupatii stories za jaba, nakwambia ile kitu imeninika, ile kitu wamesema. Aya, so step nini, ukisha apply kazi upate offer, employer niliwaambia anachukulia hiyo process. So employer akisha kupatia offer, the first thing, step one, kwa sababu just the same way watu wanaenda kuapply kazi Canada, Canada wanahitaji LMIA, sawa. US pia ndio upate kazi wanahitaji ni the similar, but hawaiti nini, hawaiti LMI, hawaiti LMIA ya nini ya H1B, wanaita LCA. LCA ndio hii hapa hivi, Labor Condition Application. This is the first process, ndio hii step one, unaona. So lazima hiyo kazi ikuwe a specialty occupation na fashion model. So the only difference ya either ikuwe a specialty ama ikuwe fashion, kama wewe ni fashion model, hiyo ndio nini requirement ya hiyo kazi. So the reason wana file hizi LCA ni labor certification, ni ku make sure hawataki walete wasee hapa wanyongwe, as in ati wanyongwe nini, walipwe pesa kidogo, wakuwe nini, wakuwe so much underpaid. Wanataka ku make sure au ma employer si watu wataleta hapa wasee alafu waanze kuwalipa peanuts. Wanataka ku make sure wanini wameangalia hiyo kazi inalipa pesa ngapi, na so ndio teremuke hapa hivi. So hii kitu lazima iapproviwe kwanza. Huyu employer anaenda kwa Department of Labor achukue hiyo certification. Hiyo certification inaangalia nini? Tuteremuke hapa chini tuangalie. Ndio hiyo labor condition application. Labor condition application inamaanisha every employer anataka kuhire mtu na H1B, lazima apate certification hii ya LCA, labor condition application. Wacha niite sasa LCA, mmejua ni nini. So ndio apewe hiyo LCA lazima meet certain condition. Sasa lazima apply kwa Department of Labor, alafu Department of Labor imuapprove, ndio aende kwa the next process. Wanaangalia nini? The first thing wanaangalia, sawa, wanaangalia huyo employer atalipa huyu worker mshahara that is not less, iko similar na medium. Unaona, wanaangalia hiyo industry, wanaangalia vile ma employers vile watu wanalipwa kwa hiyo industry. Wanataka wa make sure Unalipwa at least average ya prevailing wage kwa ile area unaenda. So ukienda mali kama California utalipwa more. Ukienda mali kama nini, mali kama Minnesota utalipwa lesser. Unaona? Ukienda mali kama New York wanafaa kulipa. So kulingana na mahali unaenda wanaangalia. So huyu employer ana submit. Hii sasa si story yako. Wewe ulishapiga offer, ulishatafuta kazi, ukatafuta kazi, ukaapply, whatever, ulipigwa ma interview na nini, ukapata kazi. Wewe una relax. Employer, hii sasa ni story ya employer. Hii sasa hata hii si story unafaa kujua. Hii sasa ni employer anakuja. Huyu employer ndiye anafanya hii kazi yote. Wewe uko tu pale hivyo katwekera, una nini, una sip kachai kako ama mkorogo yako mali tu huko, sawa? So hii ni nini? Kwa sababu one of the things that hawataki US, hawataki kuleta wakulete hapa ufanye kazi alafu ulipwe peanuts. Wanataka ku make sure unalipwa kama watu wengine vile wanalipwa kwa hiyo industry na mali unaishi, sawa? The other thing wanataka ku make sure working conditions, unafanya kazi kwa good working conditions. Ndio hiyo wanasema zile kazi, zile conditions unafanya mazee, ukuji kukua mateka, sawa sawa. So hizo alafu ile time the other thing wanaangalia pia isikue ati employer watu wame strike, my employees wame strike, alafu huyu msee anataka kuhire, anataka afute hao watu wote wame strike, aandike wengine kazi. So haiwezi kuwa ati my employees wake wame strike, alafu sasa yeye anataka kuleta watu. Unajua kuna watu wabaya hawalipangi watu, so yeye anataka, okay, nyinyi mmekataa kufanya kazi, wacha niende nitafute watu wanataka kukuja America kufanya kazi. So haiwezi kuwa ati my employees wake wako strike, huyo employer ati ana nini, ati afile aninie watu, sawa sawa. So hizo ndio nini wanaangalia, wanataka ku make sure hii ni process ya ku make sure ukikuja hapa na H1B haukuji kuteswa, unakuja kufanya kazi for a fair wage, which is very good by the way. Hizi ndio country kama hizi ndio unasemaga mazee, kitu kama America. One of the things nimeheshimu mimi America, one of the things naheshimu America ni kwa sababu ya wanachukua hii, unacheki watu wa Gulf vile wanaenda wanateswa na hizo serikali wako tu hivyo, hawezi sima. Wewe tu umeenda umeteswa na mtu akulipangi akunini na gava, yani inabidi wewe Mkenya ujaribu kuambia serikali ya Kenya ikuje kusaidia ukiwa ndani ya Saudi. Lakini hapa America wana make sure wanajua, okay, wewe umekuja, umetoka country yako kuja hapa kufanya kazi, tuta make sure utalipwa vizuri na zile conditions unafanya kazi ni mzuri, which is one of the things I respect America sana, kwa sababu other people, other countries hawafanyi hivyo, lakini US wana make sure wamefanya hivyo. So lazima huyu nani, huyu employer anakuandika kazi akuwe amemeet the labor conditions zinatakikana, anakulipa poa, unafanya kazi mahali pazuri, sawa. So after hiyo imeapproviwa, the next step, huyu employer ni story ya kusubmit kitu inaitwa form I-29. Ukiangalia hapo hivyo, kwa nini form I-29 ni hiyo H1B petition. Hii ndio petition. So petition ya kwanza inaenda kwa Department of Labor. Petition ya pili inaenda kwa immigration, US immigration ya USCIS, United States nini. So petition ya kwanza Department of Labor, petition ya pili USCIS. Lakini hizi ni information tu nawapatia, but wewe hakuna kitu unafanya hii time yote, wewe hakuna kitu. Huu ni employer anajituma, huu ni employer anajituma ndio ukuje umfanyie kazi, sawa. So hapa kwa step 2 ndio kitu inaitwa mbadala inaingiaga, kwa sababu sio jobs mingi ziko na cap. Sasa hapa ndio cap inaingilia, hapa ndio cap inaingilia, watu wana okay, sawa. So before huyu employer akuja submit hiyo form I-29 H1B petition, sawa sawa, lazima uundergo through ka process, kwa sababu mmeangalia hapa, tukienda kwa hii list hapa hivi, unaona hii list hapa, yeah? Ukienda kwa hii list hapa hivi uangalie.
Well, how many people wali apply? 2019, 421,000. 421,000, of which, by the way, ukiangalia chances zako kupata H1B versus chances zako kupata green card, your chances are way much higher kupata H1B than it is kupata green card. Sababu green card, unajua ni watu, green card dunia mzima ina apply. So kama uko na hope sana za green card, eh? Kama uko na hopes za green card, mtu wangu, wasikia millions of people all over. Kama country yetu unasikia hao wale watu wote wali apply. Alafu sasa jua green card nini, DV lottery ni dunia mzima ina apply. Sawa? So uko na higher chances kupata H1B than kupata DV lottery green card. So wana nini? Juu watu wengi sana wameapply na wako na cap ya 85,000, 65,000 ya watu wako na bachelors na an additional 20,000 ya watu wamesomea masters na PhD zao hapa America. Sawa? So uko na very high chances, 85,000 over 85,000 chances over 400 and something, of which nitawa show the last applications, zile nini, zilikuwa zime nini, zile mapetition watu wamekuwa kifile. Alafu ndio nisisahau, by the way, kwa sababu sisahau, na nitawaonyesha ka process ka nini. So hii step ya pili iko na nini? Hii step ya pili iko na ka process. Iko na ka process nataka ni wa show. Nataka ni wa show. Inaitwa ni registration process. Nataka ni wa show. But let me share this screen niwaonyeshe. Juu niliongelelea specialty. So H1B iko kwa professions gani? Hizi professions za H1B ni specialty. Sawa sawa. Iko kwa hizi fields. Ndio hizi fields nimekulistia hapa hivi. Wamekulistia hapa hivi. So hizi fields ni ya kwanza ni architecture. So kuna architecture. So kama umefanyia degree ya architecture, umefanyia degree ya engineering, kama umefanyia degree ya mathematics, kama umefanyia physical sciences, kama umefanyia social sciences, kama umefanyia medicine, health, medicine and health, kama umefanyia education, kama umefanyia business, kama umefanyia accounting, kama umefanya law, kama umefanya theology and the arts. So ni nini mingi? Ni nini mingi? Na kama kawaida link nitawapatia kwa, wacha niwapatie kwa chat ndio muone. Ndio muone. Niwapatie hizi link kwa chat na pia nitawekea kwa video. Nitawekea hapa kwa video. Muone. Video zangu by the way, ukikujanga live zangu mimi si mtu, mimi sitakagi kufanya tu. Mimi ni kitu nipiga research mtu wangu, nimekalia chini. Hii ni kitu complicated sana. Lakini nime sacrifice time yangu, nimekaa chini, nimepiga research ndio nikupatie, at least nikusaidie, nikupatie legwork ujue. Juu wewe mi nikupatie link ukuje usome. Hii kitu ni complicated mtu wangu. Ukisoma tu huwezi shikanisha ile kitu anasema. Juu sasa unaona kama wewe utakuja hapo usome H1B cap. Ai. Unasema sasa cap inaingilia wapi? Cap, alafu unasikia isu kuna step 1, step 2, step 3. Wanasema story ya electronic registration, wanamaanisha nini? Lakini usijali, kaa tu hapa, ndakunini. By the time utakuwa umeelewa hii process mtu wangu, ndakuelezea. Na kitu napenda kuongea na Kiswahili kwa sababu unaweza jiexpress. Unaweza jiexpress vizuri. Unaweza jiexpress vizuri ukininia. So hizo ndio nini? Hizo ndio process. Hizo ndio occupations zenye H1B ina apply. Sawa. Wacheni niwaonyeshe watu wamekuwa wakiapply. By the way, watu wa TikTok the same thing. Mimi naonyesha screen na hii screen iko na nini? Hii screen iko na washo hizi numbers. So unaweza kuona niangalia, lakini na share screen naonyesha hawa watu nikiwa explainia. So tuangalie the last 4 years. The last 4 years zile nini watu wamekuwa zile nini watu wamekuwa wakiapply. Zile nini zimekuwa na zimekuwa ikipanda. 2021 Kulikuwa na a total register, watu walikuwa wanataka nini? Watu walikuwa wanataka walikuwa wamequalify, wanataka kuapply H1B visa. Tutaendea hiyo nini. So sawa. Zzz. Wacha ni nini before niwaonyeshe manamba. Sawa. So tuko kwa step ya pili. Step ya pili ni kusubmit hiyo form I-129. Na hii ni employer anafanya. Hii ni employer anafanya, hii si wewe unafanya. Tushikanishe. Sawa. So iko na ka process ndio petition yako i go through. Sawa. Petition ina go through kitu inaitwa, so the first thing employer anafanya before apige hiyo petition, akuapply hiyo petition iapproviwe, lazima akuregister. Lazima akuregister kwa kitu inaitwa electronic registration process. So employer akona amepatia kazi, amepatiwa ile nini approval na Department of Labor. Akipatiwa hiyo Department of the nini imekuja, na hii kitu ilianza 2020, ilianza March 2020. Hii process, hii ni process mpya, haikuanga before. Hii ni process mpya ya H1B. Sawa. So huyu employer lazima akuregister on nini, kitu inaitwa electronic processing. So anaenda kwa page ya USCIS, anaregister wewe, anaregister jina zako. Hii ni more information than you need, lakini unaona kama sasa hapa hivi wanakuambia how to register. Wanakuambia create you don't need unless wewe ni employer ndio utahitaji hii. But hii ni story employer anafanya. So anaenda ana create a USCIS account, anakuregister, anajibu maswali na iko na nini ma step by step anakuninia. So hii ndio upitie kwa nini? Upitie kitu inaitwa hiyo lottery system. Inaitwa H1B lottery. Ndio upitie hiyo H1B lottery. Itachagua hawa watu 85,000. Sawa? Okay. So tukiingia hapa hivi, wacheni niwaambie, for the last 4 years wale watu wameregisteriwa, wameingia, wamekuwa wakitaka hizo H1B visa. 2021 kulikuwa na watu 274,000. Sawa? 274,000 na wanataka watu 85,000. Unaona chances zako ziko very high. Chances zako ziko very high. Very high ukicompare na green card. Lakini hizi namba zimekuwa zikipanda. 2022 walikuwa 300 and 308. So actually wacha ni juu mimi am a numbers guy. 2021 unaona? So the same way unajua green card wana selecting more people than they need. Sawa? So kama nini ukikuja hapa kwa nini? Nasema 2021 wali select 124,000 people. Na watu walikuwa wameapply ni 274,000. Uko na very high chances. Either way, 85,000 divided by 274, 237. Namaanisha ulikuwa na karibu 31% chance ya kupata. That's a very high percentage. Na green card iko hapo 0 point something percent kuselectiwa. So you have a much higher chance kwa H1B than kwa green card kuselectiwa. Lakini 2022 wakapanda wakaenda 300,000 watu 300,000. 2023 waka nini wakaenda 483,000 people waliregisteriwa. 2024 hii namba juu watu wameanza kuchanuka, watu wameanza kuchanuka, hii namba ikapanda to 780,000 people. Still chances zako ziko very high ukicompare na green card. Chances zao ziko very high. So una register nini wako. Ukisha register nini, ukisha register mtu wako, wacha tuende hii process. Sawa? So employer anaenda online ana create hiyo account kwa hiyo CIS, anakuregister. Ukiregisteriwa una nini, unaingia kwa, ndio sasa utaingia kwa lottery system. Lakini hao watu wako na nini? Hao watu wako na ka process, na haka ndio ka process ka timeline, ka process ka timeline. So wewe ushapata ofa yako, unangoja.
Employer ashapata hiyo nini, anakuja sasa hapa. So the first thing, hizi vitu ziko na timeline. Timeline ni kama green card tu, lakini timeline ya H1B ni March 1st. Hiyo electronic registration inafunguka noon, the same way na green card. March 1st H1B registration inafunguka. Inakuanga imefunguliwa for 14, wasemaga 14 days, lakini inakawali extend. March 20th wakafunga registration. So that means ikifungwa the same way na green card, ikifungwa kama huku apply huwezi pata, utapata H1B visa. So mtu wa employer wako ana make sure ame apply. So uko na hizo days za kuapply between March 1st to March 20th. Wanakafunga. Wakishakafunga inafanya whatever wanafanyanga DV lottery, wanafanya hiyo lottery. March 31st unanotifyiwa kama wako na status kadhaa. Unanotifyiwa, oh, ukisubmit, employer akisubmit status yake inakuwa submitted. Sawa. Ukipata, ukiselectiwa, kuprocessiwa hiyo mwaka unakuwa selected. Kama utaselectiwa utapewa to the same thing, not selected. Lakini wewe sasa huoni hizi vitu, employer atakwambia, oh, by the way, ngoja mpaka next year. So ukinini utangoja mpaka atakufanyia hivi, kama ukinini mwaka itaenda hiyo next year akujaribie hivyo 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 mpaka ile siku utapata. Sawa. Ukikuwa not selected itakuwa not selected. Alafu ukinyimwa wanasema denied. The only time utanyimwa wakuambie denied ni kama uko na duplicate application. So employer mmoja anafaa kuapply ya mtu mmoja mara moja. So kama wewe uko na employer, tuseme umeandikwa kazi na nini? Umeandikwa kazi na Walmart. Ama Ernst and Young ama whatever nini, whatever company imekuandika kazi. Kwa hizi kama ni Amazon, Google, Facebook, Microsoft, whatever, sawa. So employer mmoja anafaa kukusubmit, anafaa kukuregister one time. Akikuregister mara mbili, wewe na wale wote, my employees wote huyo employer ameregister wananyimwa. So ndio very important. Lakini sasa hii wewe hujui hii story ina happen behind the scenes. Huyu ni employer wako anakufanyia hizo vitu zote, anakufanyia hizi vitu zote. So lakini wewe unaweza apply kazi mingi. So hapa ndio, this is the other thing. Up, wewe unaweza apply kazi kwa watu wengi. So ukiapply kazi kwa Amazon, Google, Meta, Microsoft, Apple, nini, wote wakupatie offer. Wote wanaweza submit jina yako. So unaona umeapply kwa kampuni kama 10, kila mtu amekupatia offer ya H1B, kwa sababu wewe apply as many as possible. Ile itaingiana ndio itaingiana. Hapo akiapply ingiane iselectiwe, enda na hapo. Hii ikikuapplyia iende, enda nayo. So employer wengi wanaweza kukuapplyia, lakini employer mmoja kama ni hapo hapo atatuma one application yako. Akituma multiple applications zako inadeniwa. Sawa? So I hopefully nimeeleza poa. Nimeeleza hii kitu si rahisi, hii si nini, hii si ile nini mtu wangu, hii si ati visitor visa ati utakuja tu, hii ni ka process. Sawa? So umeapplyiwa, umeselectiwa. Hii by the way, hii lottery system inakuwaga different. Hapa wanakuaga na second selection. Kwa nini? Juu wanaweza select watu, alafu si kila mtu ata apply, si kila employer ata go through na petition. Si kila mtu atafile hiyo I-129. Si kila mtu ataweza kulipa au utanini, pengine biashara i hit hard times, wa decide hawata apply. So saa ingine wanakuanga na second selection. But March 31st employer ananotifyiwa umeselectiwa. Ukishaselectiwa, mtu wako, huyo employer wako anatuma hiyo application.
Hiyo step 2 sasa, hapa ndio tuko kwa step 2 kutoka March 31st. So April 1st is the first earliest date employer anaweza kukutumia, anaweza kutuma nini yako, petition yako ya H1B kwa USCIS. Sawa sawa. Alafu inakaa hapa hivi April 1st ndio nini ya kwanza, alafu ka selection kapili kanafanyika anasema August somewhere. So ikifika mahali waone hawata meet quota, hawata meet hiyo cap ya 85,000, watafanya selection ya pili. So upate opportunity pia ya kujoin. Sawa. So hiyo ndio hiyo nini yote. So turudi sasa kwa nini? Ni complicate, nilikuwa najaribu niwapeleke process yote, lakini najaribu niwa explainie in a way mtaelewa. Sawa. So hii story yote ya kucap na lottery ina fall into step 2. Employer akikuregister, uselectiwe, ukishaselectiwa huyu employer ata complete e form. Unaona hapa step 2, ata complete form I-129 kwa USCIS. Sawa. Hiyo sasa ushaselectiwa, umeninia huyo employer either ni mtu mjanja anatumia, anafanya peke yake ama anatumia. So haulipi anything mtu wangu, hakuna at this point umelipa $0. Mnielewe. At this point umelipa $0, hakuna kitu umelipa. Pesa yote employer analipa. Hii sasa wewe hata ujue wewe ulipata offer alafu employer akachukua step 1 na step 2. Sasa rudi kwa picha, kwa sababu USCIS wakiapprove application yako, wakiapprove application ya huyu employer ya I-129, hiyo inakupatia go ahead. Go ahead ya wewe sasa. Hapa sasa ndio unaingililia wewe. Either uko Kenya. So ukiwa Kenya hapa ndio sasa utafanya the same thing, uta apply kwa visa. Uta apply embassy hiyo H, uapply hiyo H1B, uende interview. Na hii nini? Kwa sababu hii ni kazi. Hii ni kazi, hawaangalii stories za bank statement na nini. Hii ni wewe uko na employer mzuri, huyu employer asha go through vitu very nini. So interview yako wewe tu wanataka. Hii ni kama ya green card. Wanataka kuverify documents zako ziko right, wewe ni ule mtu unasema hizi nini, ulienda shule, uko na degree, uko na nini. So hiyo interview ya H1B si crazy kama mtu anakuninia. Juu wewe tayari umekuja na H1B, hataki uonyeshe ties. The good thing about hii kitu, sisi sijui stories za ties, unaonyeshananga ties ukikuja hapa kishule na kuvisit, kwa sababu intent ya visitor na intent ya student ni moja. Ukuje usome, ukuje utembee, urudi kwenyu. Intent ya H1B uko na dual intent. Hey, wewe unaweza kuja hapa America ukae ama urudi. So hawana haja sijui na mabank statement, maties. Hii ni tu kuverify. Wana verify nini, information yako iko sawa, vitu zako ziko sawa. Vitu zako ziko sawa. So hii ni kitu, the reason nimenini by the way, niko passionate ya hii kitu ni kwa sababu watu wamelalia madegree mtaa. Na mngekuwa mmetumia hizo madegree. Mngekuwa mnatumia hizo madegree hizo, na ni kazi. Hapo haukuji sijui kufanya chini ya, unakuja kufanya kazi. Na US ime make sure unalipwa mshahara at least medium wage. Watu wa America wanalipwa the same industry, same position. So very good. It's very good. So hapa hivi, hapa wewe ndio unakuja una nini? Sijui niwaonyeshe. So huu kininika. So kama uko Kenya, kuna hii, so ni, wanaita H1B stamping. H1B stamping ni kupata hiyo visa. Unaenda interview, unapigwa hiyo visa. Sawa? So hii interview si ati ni ngori, si interview zile ngori za sijui unakuja na mabank statement za nini. Hii ni interview wanakuja tu kuverify wewe ni ule mtu unasema uko na ile degree unasema uko na nini, kama ni work experience uko nazo na kadhalika na kadhalika. We information mingi guy, mpaka nasikia mdomo yangu imenini. Ha, nasikia mdomo wangu mpaka imechoka. Wacha ni hydrate bana. Wacha ni hydrate na kakofi. We. So tukininia, wacha ni washow nini, alafu ndawashow Ndawashow vile utaenda kwa embassy kunini, vile unaweza apply, una apply hiyo visa ya H1B, H1B, sawa. So ndio uapply, kama wewe unafikiria okay, una document gani inahitajika, document gani inahitajika ndio ni apply kitu, ndio niende ni hii story, juu unajua employer atataka hizi documents, ndio juu akisubmit hizo ma petition na nini, anataka include documents zako. So wewe utafanya kazi na employer, provide employer hizi ma nini, alafu yeye employer atachukulia akuninia, sawa. So unahitajika passport. Passport mazee, kama hujatafuta passport, unafaa kuchunwa manini, mtu wangu. Unataka kutravel na una passport, crime, crime, crime number one, my friend. Unanisikiza na una passport wewe, wacha, na unataka kuja majuu, mtu wangu wewe, that's the first thing unafanya, kwa sababu mtu wangu haujui, utakuja hapo usikie nimesema kakitu. Sasa kuna mtu hapa fashion model, kuna fashion model ako hapa na hata ana passport. Unadhani ati kufanya kukua model fashion haiwezi kukupeleka Amerika? Na ndio mimi nimekuja hapa nikuambie wewe, fashion hiyo fashion yako inaweza kukuleta Amerika kufanya kazi, kufanya kazi, sawa. So kuwa na passport valid, passport valid ya kutravel. Alafu hii ni kama nini, kama tayari juu nini, H1B inaweza applyiwa na watu wako hapa US, inaweza pia applyiwa na watu wako nini, watu wako mtaa, sawa. So kama tayari uko hapa hivi, ile kitu watahitaji kuona hiyo I-94. I-94 ukiingiaga, either wanakustampia kwa passport ama iko electronic, sawa. Inakushow ukikuja, pengine ulikuja na F1. Watu wengi wanakujanga na F1. Ukikuja na shule, by the way, this can be the other transition. Ukimaliza shule ukuja hapa na F1, uapply H1B visa ya kufanya kazi, sawa. Hii ndio inakuanga transition ya watu wengi wenye hawapati wababas wakiwa hiyo shule, hawajashinda green card wakiwa hiyo shule, ama kanjia fulani akajafunguka. Watu wanaendaga kwa hii work permit ya H1B, H1B, sawa. So watahitaji ya 94. The one thing about nini kunini ya any work permit, EB, E visa, H visa, lazima tayari ukuwe kwa status. So hapa makemboi, chubuliu, chubuliu, chubuliu. Kama wewe ni kemboi, mtu wangu, na uko na degree yako, chubuliu. Wanakuaga na waiver, lakini sasa wewe itakuwa yeah, unaweza, sisemi huku US, by the way, huku US ni kulipa, ulipe pesa, kuwe na lawyer mzuri atakupetitionia. Kuna ka waiver, lazima ukuwe na waiver ya kunini, ya kukutoa kama ulikuwa ni kemboi, kwa waiver pengine aseme argue ni hardships no wonder ukakuwa kemboi, ama so many other things no wonder ukakuwa kemboi. Ama pia kama uko kwa asylum process, lawyer wako anaweza kuarguia hiyo kitu, sawa. So lazima make sure ile kitu najaribu kusema tu, kuwa ndani ya status ndio e visa, EB visa yenye ni permanent, EB, E visa, EB visa ni zile za green card, hizo ni permanent. Hii ni temporary, sawa sawa. Alafu certificate yako ya nini, certificate yako ya shule, transcript za uni, alafu kuwe umefanyiwa education evaluation, waku translate hizo transcript zako into American standards, ukuwe na ka CV. CV ni muhimu. Kama hujui kuandika CV, enda hiyo, by the way, ile video nilifanya about kuandika CV ile ya Canada, unaweza tumia anywhere. Unaweza tumia cruise ship, unaweza tumia Canada, unaweza tumia US, unaweza tumia anywhere. Hiyo ni universally accepted resume, vile niliwafundisha kuandika hiyo CV. So kama uko hapa hivi unataka kulipa mtu kuapply kazi za cruise ship, by the way, nishakufanyia video ya kuandika resume vizuri na kama kawaida tu na kuexplainia nini in detail, sawa. Alafu obviously lazima pia I include nini, lazima pia nini, so hiyo kitu ikue employer ako amepata hiyo nini ya Department of Labor na approval ya petition yako ya H1B, ndio wewe move in. So hizo ndio vitu utahitaji Kwenda embassy nazo, kwenda interview ya embassy nazo, passport, nini, kama uko nini, kama uko, so tuongee watu wa Kenya, nisichanganye watu. Kama uko Kenya unahitajika passport, degree yako, certificate, transcript zako, evaluation. Mi nilifanyiwa evaluation, ni kitu cheap sana kufanyiwa evaluation yako ya degree yako, CV mzuri, alafu employer atakutumia approval ya LCA na kutumia approval ya H1B, step 1 na step 2 zote zikiwa approved. So hizo ndio unaenda nazo kwa embassy, sawa sawa. Alafu the other thing kujua, which is important, it's very important. Ukikuja hapa na H1B unaweza leta bibi yako na watoto. Bibi yako na watoto watakuja na visa inaitwa H4. So H4 ni dependents wa H visa. So kama uko na bibi na uko na watoto unaweza waleta. Na hiyo ndio kitu pia watu hawajuangi. Unaweza kuja hapa student na ulete bibi na watoto. Unaweza kuja hapa kama J1 ulete bibi na watoto. Kila hizo visa mingi, non-immigrant visas zinakuanga na nini za spouses. Sawa sawa. But the good thing about H1B yenye haiko kwa hizi visa zingine, ukileta bibi yako na nini na hiyo H4, bibi yako anaweza fanya kazi as long as wewe uko nini, as long as nini yako iko valid, anaweza fanya kazi, unaweza muapplyia, anaweza fanya kazi. Watoto wako wataingia shule, wataingia America, watapata benefits. Sawa sawa. So very good thing to know. H1B unaweza leta H4. H4 dependents wako, bibi, watoto. Sawa sawa. Na hao wengine pia by the way, F1 wako na F2, J1 wako na J2, M1 wako na M2. Hivyo tu. Q1 wako na Q2. Hizi visa zinakuwaga. So unaweza leta bibi, by the way, unaweza kuja hapa shule na ulete bibi na watoto. But kuja hapa kwanza, alafu through shule uapply nini. Enda usi apply wewe na watoto pamoja. Hizi zingine usikuje, usifanye hivyo by the way. Usi apply. Hii H1B unaweza apply. Apply ya kila mtu, muende embassy interview nyi wote. Mkuje pamoja. Lakini hii H1B unaweza. Lakini F1 tafadhali kama student usikuje, usiapply bibi kwa sababu hiyo itakunyima ties. Ya, alafu pia intention yako itakuwa tricky kwa sababu unajua hiyo hizi ma student si dual intent, ama uapply nini visitor visa na ukuja na bibi na watoto, mtu wangu, hizo si dual intent. So unajaribia ukifanya hivyo kwa sababu utanyimwa visa. Kwa sababu kama wewe unakuja na bibi yako na watoto, mtarudi Kenya kweli nyinyi? Hamuna intention ya kurudi. Oh, samaga okay, oh, unawaacha kwanza. Ndio hata kwa embassy unaweza sema by the way niko na bibi na watoto. So lazima nirudi, niko na bibi na, lakini sasa ati nyinyi wote bibi, watoto na baba, nyinyi wote mnakuja na visitor visa. Hai. Kwa hiyo nadhani hawa watu hawashikanishi ile kitu unasema. So yeah. Hivyo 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 tu by the way. So niwaonyeshe the other thing nilikuwa nataka kuonyesha so umepata hizo employer amekwambia, amekutumia hizo nini, hizo ma-approval zote, uko ready ku apply visa. Wacha ni wanini, hatuta go through process yote kama vile nilienda through process ya visitor visa. Sita show process yote, but wacheni niwaonyeshe kupiga hiyo application, kujaza nini, kwenda online ndio ujaze nini, uninie visa, non-immigrante visa, H1B status. Saa ingine unajua, I think saa ingine ukiexplainiaga watu pia inakusaidianga kunini kuleta kila kitu. Hii ni noma. Hii ni complicated process, nimeifanya ikuwe super easy in the way that nimekubreakia down. Sawa. So kama kawaida, hii ndio page unakuja ukitaka kujaza Ukitaka kujaza nini, ukitaka kujaza student, ukitaka kujaza visitor, kama hujaona hiyo video, kama unataka kuja US application, unakuja US visitor visa, tafadhali enda uone hiyo video. Hiyo video nimekuchanua, mimi nakuchanuanga vitu watu wengi hawaongeleagi. Nimekuonyesha zile ma juu kwa kila application inakuanga na mtego. Nilikuonyesha mitego tano. Mitego tano wanakuwekeanga kwa application yako ya visitor visa. Watu wanaangukaga tu kwa hiyo mtego bila kuona. A very informative video. In a way, si watu wengi wanaongeleaga hiyo. So uko pale Kenya, unakuja hapa, una select Kenya. Sawa. Ni nini? Aka kapeji kanakuanga na mohahe, kanapenda kujifunga sana. So kama uliona visa, kama uliona video yetu ya nini, ya visitor, uliona hey, unakaanga ukisave, kwa sababu usiposave una nini, uta lose application. Alafu nitajaribu nitatumia ile nini bado nilikuwa nimetumia. Kama unataka new application uta click new application, lakini kama ulikuwa umeanza una click retrieve application. Oh. Ukikuja ku retrieve, ukisave save ni unakuja hiyo ku retrieve. Oh, acha nirudi nisiwachanganye sana. Acha nirudi nisiwachanganye sana. Turudi hapa. Kafala kaizi kuturudisha. So uko na option mbili. Ukisha enter country, uende yako ka code, uko na option ya start application ama retrieve application. Kama ulikuwa ushaanza application utaenda kwa retrieve. Na nilikuwa nimetumia hii kwa nini? So Z Kenyan American Home. Ala. Ati mojama. Mojama. Ulizaliwa 1991. Yeah, ulizaliwa 1991. Katwekera. Katwekera, me, I think is the funniest name over nini nishaisikia. Napenda Katwekera by the way. Katwekera nime nini? Nimehasa sana Katwekera. Siko naishi Kibra but najua Katwekera. So nilikuwa ile kitu nilikuwa nataka tu kuwa show ni hii page. So ni the same process by the way. The same process. Hizi ukikuja kukuja na student, hizi visa zote. Unaona? Nilikuwa nataka niwaonyeshe. So hizi visa zote, ukikuja na A visa, ukuja na B visa, ukuja na C visa, ukuja na CW visa, ukuja na D visa, ukuja na E visa, ukuja na F visa, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. By the way, hizo ni visa zote. Yeah. Na kama wewe ni mfollower wangu unajua hizi si vitu mpya. Hizi ni vitu za nini? Hizi ni vitu za ukweli by the way. Sijui kama ushai notice, but visa za US waliziname A, B, C, D, E, F, G, H, I, hivyo. Ni hizo zote ni visa by the way. Si story za jaba. Ukitaka kujua si story za jaba, watu wanaona screen yangu ndo watajua. Unaona? So A visa foreign. Unaona hiyo A visa? Hiyo ni ya watu wanakuja na foreign government. B visa ni hiyo visitor visa. C visa ni hii ya transit. So ukitaka kwenda Jamaica kutoka Kenya lazima upitie. Hutahitaji visa ya Jamaica, but lazima uchukue visa ya US kwa sababu, ama Canada kwa sababu unapitia Canada. Hiyo ni transit visa, ndio inaitwa C visa. Kuna hiyo crew member, D visa. So unaona A, B, C, D, E ni treaty visa ama investor visa. F ni student visa. G ni E za international organization, watu wanakuja na magava na nini. H ni hii yetu. So hapa wewe ukikuja utachagua H. Wacha niwaonyeshe hizi zingine alafu tutaenda kwa H. H kuna I. I kama wewe ni media representative unataka kuja US unaweza kuja na I visa. J ni exchange, K ni fiance, I ni L, L ni transfer, mtu ana transfer ukiwa unafanyia kampuni kubwa multinational corporation. M kazi za mkono, watu unataka kuja kusomea electricity. Kama unataka kuja kusomea electricity, electrician, yeah, Electrician, plumbing, mechanic, nini, unakuja na hiyo M1 visa, ndio hiyo vocational. N, kuna NATO pia, kuna O. So hizo, lakini sasa turudi kwa H1B, niache mohahe mingi, mohahe mingi. By the way, mtu akiniambia niko na mohahe si matusi, by the way, ni compliment, ni compliment, it's a compliment. So kwa H visa kuna ndo hiyo H1B, unaona, ndo hiyo H1B. So ukichagua H1B, ukichagua hiyo H1B itakupatia nini, application receipt petition. So nini yako ile employer alikufailia ile H1B petition, hiyo namba ikaapproviwa na employer atakutumia, ndio utakuja uweke hapo, alafu utakuuliza the same same questions, zile the same same questions tu ndio unazipitia. So hatuta go through hiyo, nimekufanyia hiyo video ya application process ya visitor visa, but basically the same same two things, sawa. Lakini kuna nini, kama wewe ni mtu wa Chile na unaniona na unaongea juu unajua kuna Wakenya wako Chile, yao ninaitwa H1B1. Yeah. Kama wewe ni mtu wa Singapore, Singapore by the way niliwaambia Singapore na Chile wamewekewa zao kando hivi 6500 visas every year, ni zao, ni zao. Kama unakuja hapa nini kama nurse, by the way unaweza kuja hapa kama nurse, sawa? Unaweza kuja kama nurse na H1, lakini yao ni H1C. So nurses in shortage areas, wakihitaji manasi za haraka wanakuletanga na H1 nini, lakini sana sana wanaletanga manasi na EB, EB3, EB3. Lakini hapo so kuna hapo nurse shortage. Kwa H visa pia kuna watu wa agriculture, unakuja kama hizi makazi za seasonal na nini, H2A, kuna non agricultural H2B, na nitaongelelea H2B na a certain point. Unaweza kuja kama trainee H3, unaweza kuja kama mtoi, unaona, ukuja kama mtoi ndio hiyo H4, ama ukuja kama bibi ama bwana ndio hiyo H4. So hivyo ndio bibi na nini wata apply, waseme wao ni H4 na kadhalika na kadhalika. We maze, bana, pigeni likes mtu wangu, mpaka nini zitahang guy. Tumetako tako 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 kama tako hizo, hiyo topic tumeiangusha. Buda, kama umeattend hii shule ya leo, you are an informed individual. You are an informed individual. Stones mingi tumetan ma stones kibao, ma stones kibao. Sasa nione kuna nini. Oh, wacha niseme kitu about watu by the way, mnasomea STEM. STEM is very good kwa sababu ukiwa na STEM unapata 3 years za nini, za OPT. Very important. STEM iko, no wonder STEM iko very STEM watu wajui STEM ni statistic nini? Nasikia kichwa yangu sciences, no, sciences, technology, engineering na mathematics, I think so. Science, technology, engineering na math. Hizo nini, one of the reasons ziko very watu wanazipenda ni kwa sababu there's so many scholarships za STEM ziko available. So many scholarships za STEM ziko mingi sana, scholarship zitakuleta ufanye masters. Wanataka watu, kama kuna kitu US ina nini inahitaji watu ni watu wa STEM. So watu wa hizo degree, mtu wangu, one of the easiest ways za kukuja US, unaweza kuja na full scholarship hiyo ya hapa hivi na utransition kutoka shule, umekuja nayo full scholarship, umaliza uingie utafute kazi na nini na H1B. Alafu nimewaambia ukikuwa na masters or higher, ukisomea masters ya US unakuwa una double dip, una double dip, una double dip lottery, una double dip cap ya kwanza 65,000. Kama hujapata hiyo unatupwa kwa hiyo ya pili ya 20,000. So uko na machance mbili as opposed to mtu tu ako na ka degree. So watu wa STEM very alafu pia so unaweza usiposelectiwa unajaribu next year, next year, next year. So Ukikuwa under STEM unapata 3 years OPT. Optical, no, optional training something. Kai, kai, kai. Optional, ni optional practical training ama ni optional? Oh, ni optional ama oh ni sikufanya. Nilipata mbeibe before nimalize. Optional practical training. Optional practical training. So ukikuwa kwa degree ya STEM unapata 3 years za OPT. So that means nini? That means every year unapata chance ya kama umeapply H1B, unaona? Every year unapata chance ya kunini, ya kucheza lottery. So that's good to know. That's good to know. That's good to know. Alafu the earliest unaweza anza kazi ni October 1st. So unaambia hii process umepiga interview, mpata offer March 1st, employer na kuregister March 31st, anapata umenini, umeselectiwa, alafu anatuma application yako ya H1B. So akishatuma application yako ya H1, ya nini, H1B, unapata wewe unapiga, ikiapproviwa, anakunini, anakwambia unapiga interview, umekuja. So hii kitu 6 to 8 months umekuja Mayolo, umekuja US na umekuja kufanya kazi. Very good. Very good, very nice. Very good, very nice. I think, hey, guy. Nimeongea hizo 2 hours, lakini zimekuwa 2 hours za nini? Hey, hiyo topic tumeinini mtu wangu. Tumeinini, wacha tuingie kwa maswali. Wacha tuingie kwa maswali. Wacha tuingie kwa maswali. Good information, I'm learning a lot, nini? Alafu mnipiga likes mazee, piga like, piga like mazee. Ukipenda content, piga like, piga like. Does truck drivers qualify H1B? I'm a trucker na niko na degree. So trucker hata qualify, but degree yako ita qualify. Mike Kirui. So ile degree yako umefanya, as long as iko kwa hizo nini, hizo fields nilimention, ina qualify, but truck driving hapana. Truck driving hapana. Kwa sababu usually truck driver si lazima wakuwe na nini, wakuwe na degree. Hey bro, good job. What you're doing to us is amazing. Asante, asante. Be blessed. Fiti, fiti. Ntakamuko next year. Umetuelimisha sana. Thanks. Asante. Hi bro. Anthony Wanjohi. Nilikutumia mail but I think bado. Yeah. Nani? Anto. Woi, mimi email. Guy, email ni ngori. Unless sasa niache kazi alafu nianze kusoma emails. Emails, ai, ai, hapana. Kama kwa kazi yangu niko na emails karibu 400. Sembuse ni emails za, itakuwa ngori, itakuwa ngori. So mimi by the way, yeah, nisipo nini, because otherwise niko kazi alafu sahii ni mwisho wa mwaka kwetu, kampuni yetu. So tuna deal na ma auditors na nini, na kufunga mwaka. So the best way unaweza nipata Telegram, najaribu kuingia. Instagram mmekuwa wengi tena sasa. Sasa Instagram hata ndio itabidi imefika mahali, yeah. Kujeni Telegram kwa sababu Telegram group yetu ya Telegram, by the way, ukiulizanga hapo utapata mtu anakujibu maswali. Pia mimi huingia saa ingine na najibu maswali. That's the best option. Otherwise ukinitumia email, The Kenyan American Home email iko na email sijui ngapi, sijui 700. Sasa 700 mtu wangu, unless niache kazi nianze kazi ya kusoma emails, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Kennedy O, ni aje? Jana nimeenda kupick msee pale Canada, kumbe amechezwa. We sicheki. Guy. We Kennedy alifanya nini? Oh, ama alifika akingoja. Unajua maagent wanakuambiaga utafika hapo, lawyer atakuchukua hapo kwa airport, akuhost, akufailie mani, upate kazi. Hey, man.
Bana, oh, watu wanagongwa, watu watagongwa, watu kawaida juu watu wataki kuspend hiyo effort ya kusikiza information ama kujituma kiasi, watu wataendelea tu kugongwa. So turudi kwa hii swali ya